Salim ameniambia nikikaa tu kwenye hiki kiti nimuulize mtazamaji nyote ambao mwezi wa pili tarehe 14 mlisherehekea Valentine na wenza wenu, wangapi mmeshamwagana? Salim anauliza, na wangapi bado mpo nao mliosherehekea nao Valentine tarehe 14 mwezi Februari? Maana ni tarehe 14 nyingine leo mwezi wa 4. Naitwa Bin Zuberi na show ni SportsAM, na kama ilivyo kawaida katika awamu ya kwanza ya SportsAM kwa siku za Jumapili huwa ni mahojiano na mmoja kati ya magwiji waliowahi kufanya vizuri katika medani ya kimichezo nchini, na leo nimewaleteni mchanganyiko mzuri sana wa mwanasoka ambaye alianza kwenye kucheza yeye mwenyewe mpira, baadaye akaja kuwa refari. Ni nadra sana kumwona mtu anavua jezi anatundika daruga lake alafu anavaa zile nguo nyeusi zile na kushika kipenga kuingia katikati ya uwanja. Siku hizi tunaona marefa wanakuwa groomed wadogo kabisa kama kina Kayoko walivyoibuliwa. Watoto wadogo tu wanaanzia kwenye mashindano ya watoto wenzao, vijana wenzao, baadaye wanakuwa hatimaye wanaongoza mechi za wakubwa. Leo mwamba ambaye niko naye hapa studio alizaliwa Septemba 23 mwaka 1955. Alizaliwa Manyoni mkoani Singida kabla ya kupata elimu yake ya msingi katika shule ya Manyoni na baadaye sekondari ya Bihawana huko Dodoma hadi kidato cha 4 alipokwenda kumalizia kidato cha 5 na cha 6 katika shule ya Milambo iliyopo Tabora. Akaenda na kabla ya kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam alikwenda jeshini kambi ya JKT Makutupora kwa mujibu wa sheria. Na wakati huo tayari alikwisha kuwa mchezaji hodari wa kabumbu katika nafasi za kiungo na kiungo mshambuliaji, akianzia timu ya watoto ya Mzalendo ya Manyoni na zaidi alikuwa akicheza mpira katika timu za shule kuanzia msingi hadi chuo. Alipokuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam alikuwa anakwenda kucheza Cosmopolitan kati ya mwaka 80 na 82 kabla ya kusajiliwa na CDA ya Dodoma mwaka 1983 ambayo ndiyo ilimpatia umaarufu zaidi. Alicheza CDA hadi mwaka 86 alipostaafu, akaingia kwenye uongozi kama meneja wa timu kabla ya kuamua kwenda kuchukua mafunzo ya urefa, kazi ambayo pia aliifanya kwa mafanikio hadi kufikia kuwa refa mwenye beji ya FIFA na mwaka 2002 akastaafu. Sasa tunamuita mstaafu, babu mzee, analea wajukuu, anakula pensheni ama anakula mafao. Anatumiaje mafao yake? Ni mzee wa stori ndefu ama ni mzee mmoja muungwana sana, mfano wa kuiga katika jamii? Anatuambia. Seif, karibu sana bwana.
Asante sana. Mimi nimefarijika kwa mwaliko wa kuja hapa. Unajua ni nadra sana kutokea nafasi za namna hii kuweza kupata fursa ya kuzungumza kwa uzoefu ambao nimekuwa nao katika miaka yote uliyoitaja.
Sawa sawa, tuna dakika 10 za moto sana hapa za kutuambia. Kwanza nataka kujua pale Cosmo alikupokea nani? Kocha gani alikupokea Cosmo pale?
Wakati huo tulikuwa na Mansur Magram.
Masudi Magram. Na unawakumbuka baadhi ya wachezaji ambao walikuwa nao? Mwenyezi Mungu kwanza ampumzishe kwa amani Masudi Magram.
Na Mungu amrehemu.
Ulikwenda kumzika, alizikiwa Dodoma.
Mungu amrehemu sana Mansur Magram. Unajua wakati huo mimi nilikuwa nachukuliwa nikiwa chuo kikuu kwa sababu hasa kwa mechi kubwa kubwa kama za Yanga, tunacheza Cosmo na Yanga. Kwa hiyo pale ndio unakuta mimi nilikuwa naitwa kuja kucheza, alafu nilikuwa nacheza nafasi ya fullback.
Sawa sawa.
Kwanza Mansur alikuwa haamini kama kwamba kwa umbo langu nilivyokuwa kuweza kumudu kupambana na miamba ya Yanga wakati ule.
Katika nafasi ya fullback.
Kwa hiyo ilikuwa ni
Sawa sawa. Hebu niambie, ulipokuwa pale Cosmo umesema walikuwa wanakuchukua unacheza mechi kubwa kama dhidi ya Yanga, labda Simba au wakubwa wenzao Pani labda. Nikumbushe mechi moja ambayo ulicheza pale Cosmo, we mwenyewe huwezi kuisahau. Unaweza ukatupa some details za hiyo mechi.
Briefly ndio ni sawa, kwa sababu Cosmo hiyo mechi nayo ikumbuka sana ilikuwa ya Yanga. Tumecheza uwanja wa huu Kaunda huwa.
Kaunda.
No, Karume, uwanja wa Karume ndio wakati ulikuwa uwanja mkubwa yeye.
Karume, Uhuru Stadium.
Na wakati huo kulikuwa na winga machachari sana Katwila, Shabani Katwila.
Shabani Katwila.
Sasa ile kwa spidi yake unajua ilimfanya Mansur akawa anaogopa.
Aogope.
Kulikuwa na mabeki ndio niliowakuta pale, lakini siku hiyo yule beki aliyokuwa ameaminiwa kupangwa Bahati mbaya akaugua. Kwa hiyo akawa Mansuru akawa hana alternative.
Ndio.
Akabidi anichukue. Ananiambia bwana hebu jaribu pale.
Tuambie moto wa Shabani Katwila, maana Shabani alikuwa hatari bwana.
Spidi kwanza aliyokuwa nayo ilikuwa sio ya kawaida.
Ulamba sana michanga ya Karume pale.
Lakini sasa mimi bahati nzuri nilikuwa niko fit sana, kwa hiyo kwa spidi nilikuwa na mudu sana. Kwa hiyo hamna cross hata moja alikuwa akipiga kuja katikati, kwa sababu wakati ule Yanga ndio ilikuwa na mashujaa kabla hawajatawanyika wale kina Kitwana Manara, kina Sunday Manara. Kwa hiyo cross za kwake pale zilikuwa zinategemewa sana katikati. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikacheza mchezo ule wa kuziwia zile cross.
Huo mwaka ilikuwa tayari Yanga ishagawanyika. Yanga iligawanyika 77. Na Shabani ni zao la Yanga mpya.
Lakini wakati huo ndio na walikuwa hawakuwa
Sawa. Sawa vizuri. Sasa mzee, nataka kujua ukaenda makao makuu ya nchi CDA, na pale mwalimu nani alikupokea?
naam.
Abdurrahman.
Pale hapana, pale nilikuwa na Captain Joe Mutahangarwa, ndiye alikuwa kocha wa kwanza huyo.
Kocha
Alafu baadaye John Mutahangarwa alikuwa captain huyo, retired captain.
John Mutahangwa. Mutahangarwa. Okay, captain wa jeshi. Okay.
Alafu ndio baadaye akaja marehemu Abrahman Juma. Wake hao wote makocha walikuwa.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa kwa sababu pale walikuwa wananifahamu nikiwa nikicheza mpira Bihawana na Milambo, kwa hiyo CDA nilikuwa temporarily ninachukuliwa kucheza CDA nikiwa likizo. Likizo ikiisha mimi naenda zangu masomoni na nini, kwa hiyo nikawa famous. Kwa hiyo hata Abrahman Juma marehemu alipokuja ilikuwa mimi sikosi. Alafu hata baadaye Omar Gumbo naye alikuwa kidogo anasaidia kusaidia timu ya CDA.
Alikwenda. Sawa sawa.
Kwa hiyo tulikuwa vizuri sana.
Pamoja na ulivyomaliza chuo ulienda jeshini.
Nilipomaliza high school nikaenda jeshini.
Ndio.
Kwa hiyo kule nako ilikuwa ni
Na baada ya kumaliza chuo ulifanya kazi wapi?
CDA. Mimi sikufanya kazi pahali pengine popote.
CDA tu. Aha, vizuri. Pale CDA pale mechi ambayo ulicheza hauwezi kusahau. Usema hii mechi mimi Kibayasi nilifanya kazi mechi gani?
CDA versus Pan Africa. Na ndio nakwambia wakati huo Pan Africa ndio timu pekee katika CDA, sisi kuwepo kwetu na Pan Africa kuwepo kwao, hatujawahi kuwafunga wala hawajawahi kutufunga katika ligi au hata katika friendly match.
Pan Africa. Draw draw popote pale.
Draw draw ilikuwa mechi, alafu ni wachezaji walikuwa karibu, ukiangalia ile Pan Africa wakati ule ilikuwa ndio kama timu ya taifa ya nchi.
Sio kama Pan Africa ilikuwa inalisha timu ya taifa. Sawa, hiyo mechi unayoisema wewe ulicheza Jamhuri ama hapa Dar es Salaam?
Ilikuwa Jamhuri Stadium Dodoma.
Jamhuri. Ehe. Wewe ulikuwa unakabana na nani kwenye kwanza ulicheza nafasi gani ulicheza?
Nilikuwa na kabana. Mimi nilikuwa midfield namba 6.
Namba 6. Na midfield ilikuwa balaa kwenye ile timu. Ulikuwa unazunguka na kina nani pale katikati?
Wakati huo pale nilikuwa nazunguka na nani Sunday Manara, kwa sababu Sunday alikuja kucheza namba 8. Nilikuwa na kabana pia vile vile na Juma Matokeo. Alafu na winga kule alikuwa mara nyingi alikuwa na overlap sana, alikuwa
Bwana wewe mzee, unajua watu na wataja si mchezo bwana.
ndio sana sana katika shughuli pale.
Sunday Manara anajua Matokeo, pumzika kwa amani. Matokeo alikuwa mpole lakini fundi. Alikuwa na mpira wa kistaarabu.
Nakumbuka hiyo mechi moja unayoniuliza, kuna mpira tulicheza tukawafunga goli, kipa si Juma Pondamali, lakini mpira walianzisha hao wawili tu, Sunday Manara na Juma Matokeo, hatukugusa mpaka goli, walitufunga goli. Tena alifungwa golikipa wangu Mkala Maulidi pale pale mguuni alipokuwa, kwa sababu Sunday mguu wake yani
Walimfungia kwenye mguu wake. Sasa hebu tusimulie, unajua zamani Azam TV haikuwepo. Hayo mambo ni Maradona ana dribble kutoka kwenye goli lao mpaka goli la wapinzani.
haikuwepo bwana kabisa.
Kwamba walipiana pasi uwanja mzima marehemu Matokeo na Manara.
Kuanzia katikati na Manara tu,
Wakati huo nyinyi mlikuwa mnafanya nini sasa?
yani katika kukaba, kwa sababu Sunday Manara yule bwana ni talented player. Mpaka leo mimi wanawasimulia watu hawaamini, lakini Sunday Manara wakati huo sisi hatujui kompyuta, lakini alikuwa anaitwa kompyuta.
Sawa, moja na yote inakuwaje watu nyinyi wana dribble nyinyi mmesimama au?
Ndio, kwa sababu Sunday hapana, anao mpira anapiga body feint kama anapeleka pasi kule, lakini anampa pasi hapa Matokeo katika nafasi nyingine, na Matokeo akipata mpira
Hiyo bode, ngoja kwanza mzee wewe mwanajeshi msimama kidogo. Bode, sogea mbele hapo. Subiri kidogo. Shika hiyo mic yako mkononi.
hii inaweza kudondoka.
Sasa sogea mbele kidogo.
Naam.
Body feint inapigwaje?
Yaani anafanya kama ana mpira, sio nyinyi mnakaba kwa kwenda huku, na yeye anafanya kama huku huku ndio anakuja na mpira huku. Sasa akirudi hapa watu wame jamaa anakwenda.
Ndio unatema macho kushoto unafikia kulia. Basi kaa mzee wangu.
Fantastic yule bwana kabisa talented.
Hatari. Fantastic. Sawa, mkatoa draw 1-1.
1-1. Kwa hiyo mechi zote kwenye ligi tulizokuwa tukicheza, timu iliyokuwa ngumu kutufunga na sisi kuwafunga ilikuwa ni Pan Africa.
Sawa sawa.
Lakini nyingine hizi Yanga, Simba, tulikuwa tunaweza tunawapiga nje ndani.
Kwa hiyo hiyo CDA yako wewe ndio kina Eric Sagala.
Eric Sagala, Kulikuwa na kina marehemu John Chale Christopher. Kuna marehemu kipa wetu tulikuwa na Daniel Poka, kina John Chale hawa, kina Omari Mgeni, it was kina George Mutafungwa, Yusufu Ambwene. Ilikuwa timu moja.
Hawa kina Jamhuri ya Madaraka walipitaga pale.
Walikuja Jamhuri Kihwelo alikuja wakati Samuel Sita mheshimiwa alipokuwa waziri wa
Ndio hii ya miaka ya 83 85.
ndo alikuwa waziri wa ustawishaji makao makuu. Kwa hiyo aliwaleta ili kuja kuwa groom, sio kutusupport kama CDA, kwa sababu baadaye walirudi kuja kucheza huku Dar es Salaam.
Ndio. Sawa, niambie ilikuwaje ukaamua kuwa refa baada ya kustaafu?
Baada ya kustaafu kucheza nilikuwa kiongozi kama team manager, lakini mambo yakawa sasa pale magumu, kwa sababu mimi nilikuwa special advisor wa Director General katika sisi uendeshaji wa CDA.
Uendeshaji.
Sasa nikaona ile zigo la kuwa sasa team manager, kuna baadhi, mimi nilikuwa natetea sana wachezaji, ndio tatizo langu, kwa sababu nataka wachezaji wapate haki yao. Kwa hiyo kuna baadhi ya wenzangu walikuwa hawapendi hicho kitu. Kwa hiyo mimi nikaona hapa isiwe shida. Sasa the only way, kwa sababu mkuu wangu wa shirika alikuwa hataki mimi niondoke kwenye nafasi ile. Kwa hiyo mimi nikaona the only alternative ni kuingia kwenye urefarii ambapo natakiwa niwe neutral, nisiwe na timu yoyote. Kwa hiyo ile ndio ilinisababisha nikaondoka.
Aha. Sawa. Ulifanikiwa hadi ukawa refa wa kimataifa wa FIFA. Na binafsi nakumbuka moja kati ya mechi ambazo ulipuliza kipenga ni ile ya Arusha, Meja Ali Mayai Tembele, captain wa Dar es Salaam Young Africans, wanaifunga Yanga, wanaifunga Simba 2-1.
Simba goli mbili.
Magoli ya Vincent Tendwa na Azizi Anta. Kombe la FA mechi ya kwanza. Goli la Simba nafungwa na marehemu Ali Yusuf Tigana, ingawa baada ya mechi akahamia Yanga. Hii mechi ulichezesha pale Arusha, tukumbushe ilivyokuwa.
Mechi kwanza ilikuwa na tension kubwa, kwa sababu vigogo hawa wawili wakikutana, kwa sababu ndio ilikuwa cream ya nchi kwa kweli, Yanga na Simba ndio ilikuwa cream wakati ule. Kwa hiyo mara nyingi marefari anakuwa na tension, unaona, pressure inakuwa nyingi. Lakini sasa mimi kwa sababu nilicheza mpira, Ali Mayai mimi nimemfundisha akiwa timu yangu ya kabla ya kuwa CDA, kuna timu nilikuwa nafundisha ilikuwa inaitwa Area C.
Area C Dodoma pale.
Kwa hiyo ina vijana wengi walitimka timka, walichemkia pale. Hata huyu mchezaji nani huyu bwana mdogo Pawasa, yeye wote kina Pawasa hao.
Pawasa.
Basi siku ya mechi tunacheza, wanacheza, ilikuwa mechi ngumu, ina pressure, manake washabiki kama unajua tena majukwaa yanazizima.
Na wamesafiri kutoka Dar es Salaam.
Simba akafunga goli la kwanza, baadaye Yanga wakaja wakasawazisha.
Ni kweli Simba alianza kufunga, alifunga marehemu Tigana. Azizi Anta akasawazisha.
Ndio basi kipindi cha pili ilikuwa kabla hawajafunga goli la pili ndio faulo hiyo alifanya Ali Mayai, alikita mpira kifuani kwa mchezaji wa Simba. Basi aliniona mimi nakuja, akajua tu kwamba hapa kwa mwalimu huyu sitoki hapa.
Sitoki. Meja alijua sitoki.
Nikamwambia hapana.
Alijua hapa sitoboi.
Nikamwambia bana, hapa sasa safari tu imeiva nje, nenda kapumzike.
Utanisamehe bwana, kijana wangu kule Dodoma amekufundisha umeme.
Umeme nikapiga kisu. Akatoka.
Bwana, ujue bwana kwa mstaarabu sana, mpole sana bwana.
Sana sana.
Ila alikuwa na mambo ya chini chini, Meja.
Kwa hiyo it was very interesting.
Alikita kifuani.
Kifuani.
Mkurugenzi alikuwa anataka kuua mtu. Sawa.
Kwa hiyo
Ukampa nyekundu. Yanga walisemaje? Simba na Yanga kutoa kadi nyekundu atakuwa na moyo refa.
inataka msimamo, na hiyo ndio kitu kikubwa ambacho kwa mareferi wanatakiwa wawe wanakuwa, yani unakuwa na mambo hayo kabla ya mchezo wenyewe, kwamba hivi tokeo kama hili linatokea, mimi niko pale nafanyaje? Sasa bahati nzuri mimi kwa sababu mpira nilikuwa naupenda, nilikuwa na home library yangu ya michezo tangu miaka 1950. Kwa hiyo nilikuwa naangalia mareferi wanaamua vipi.
Sawa, muda unayoyoma hapa, mambo matatu nataka uniambie ya kumalizia.
Naam, naam.
Ulifanikiwa kuwa FIFA referee. Je, uliwahi kucheza mechi ya kimataifa yoyote nje ya Tanzania labda?
Kwa kutoka hapa Tanzania sikuwahi, ila
Ukiwa hapa labda?
hata nilipokuwa hapa hapana, mechi sikuchezesha kwa sababu niliondoka kwenda masomoni Australia.
Challenge hizi?
Alafu FIFA bahati nzuri baada ya kuwataarifu kwamba mimi nimekwenda Australia kusoma, wakawa wameandika barua, yani walituma fax kwa Soka Australia kuambia kwamba bana, tunaye refari wa kimataifa hapo kutoka Tanzania, kwa hiyo any controversial match mnaweza mkamtumia.
Mnaweza mkampa.
Kwa hiyo niliwahi kuchezesha tu mechi moja pale kubwa, Australia walicheza versus New Zealand.
Sawa. Sawa. Seif Kibayasi, niambie kuna tofauti unaiona ya marefa wa sasa na wa wakati wenu?
Naam. Of course marefa wa sasa hivi, unajua urefarii sisi tulivyoanza tulikuwa na ile unasema zeal ya kutaka kuona kwamba mimi nafika level fulani. Na hata mimi nilivyoanza daraja la tatu tu nimekwenda kuchezesha kanda Iringa. Msimamizi alikuwa afisa mmoja kutoka BMT. Hawakuamini kama mimi kweli ni daraja la tatu.
Mapungufu gani ambayo unaona kwa marefa wa sasa?
Hawasomi, hawafuatilii kusoma. Unajua tatizo la urefarii sio kwamba ukishavaa hizi za FIFA basi unakuwa umemaliza kila kitu.
Wanakosea nini katika kukosa kusoma kwao?
Maamuzi. Unajua sasa hivi uzuri au ubaya wanakwenda na teknolojia. Sasa maamuzi yao ya sasa hivi hayafati sana inavyotakikana katika huu mchezo tunaopambana nao kwa sasa hivi, kwa sababu ushindani umekuwa ni mkubwa mno. Na mimi kilichonisaidia ni hiyo tu, kwa nilikuwa napenda sana kusoma mambo ya michezo, na hata nilivyokuwa masomoni huko mpaka baadaye nikapata kazi katika Umoja wa Mataifa. Nimefanya kazi sana mimi katika nchi mbalimbali, nikiwa kama mkuu wa unasema mkoa, lakini katika UN standards. Nikaja nikawa mkuu wa region kama jimbo vile, inakuwa mikoa zaidi ya mitano, na vile vile nikawa kama area security coordinator katika maeneo hayo.
Sawa.
Kwa hiyo I learned a lot na nikawa
Ushauri kwa marefa wa sasa wafanyeje wafikie kwenye level ambayo itawapeleka mbele zaidi?
kwanza ni ushirikiano, wasichukiane, yani wasitengane. Mtu anapokuwa na kidogo anaelewa kimoja zaidi kuliko wengine walivyo, basi afanye kushare na wale wenzie ili waje katika level moja, kwa sababu unajua kama nchi, ndio maana unaona kwamba nchi zingine unakuta marefari wao mara nyingi sana wako katika mashindano makubwa, lakini marefari wa nyumbani hapa sisi wanakuwa hawana, kwa sababu mtu mmoja ukiwa unajua kitu alafu utake kuambia wenzio, kwa hiyo unakuwa hauna faida na nchi. Kwa hiyo uhusiano na ushirikiano mwema miongoni mwao ni bora zaidi na unaleta manufaa katika nchi.
Wewe baada ya kustaafu refa, umefikiria kufanya nini ili na wewe pia uonyeshe huo unaouita ushirikiano kwa generation ya sasa ya marefa?
Mimi nimefikiria na nimekuwa nawasiliana na viongozi wakubwa hapa kwamba bado nilikuwa na hamu sana ya kushare experience yangu na waamuzi. Kwa hiyo nikawa nataka kupata nafasi katika ile technical area ya mambo ya refereeing, kwamba kama nikiwa kama instructor naweza nikasaidia kushare uzoefu wangu na new development katika soka kwa wenzangu.
Sawa. Na kwa kiwango cha elimu yako obvious high thinking capacity yako vile vile ni kubwa.
Ni kubwa.
Seif Kibayasi mwamba alianza kuupiga yeye mwenyewe, baadaye akaja kuwa referee.
Nashukuru.
Ana moyo sana. Alithubutu kumpa kadi nyekundu Meja. Unajua wale kwa Yanga walikuwa wanamuita Meja.
Meja, ndio.
Umeona Yanga bwana walikuwa na jenerali, Yanga majeshi kule ndo kwenyewe. Yanga kwanza kuna mchezaji wao mmoja alikuwa anaitwa nani? Polisi. Bwana mimi naitwa Bin Zuberi bwana. Mgeni wangu katika awamu ya kwanza alikuwa ni Seif Kibayasi, msomi wa chuo kikuu, lakini pia refa mstaafu na mwanasoka mstaafu, midfield wa zamani wa CDA na Cosmo. Na kwenda break, nikirudi hapa nitakuwa na ugeni mwingine kutoka huko kwenye familia ya football.
Asante sana.
Haya, Galatiko kaeni hapo tuendelee.
Leo bwana unichomoa.
Njoo uvulie hapa.